Bwana Faza pale, kila kitu kiko sawa. Unanijua mimi?
Ya amesemaje?
Kwanza si unanijua?
Sana sana.
Mimi watoto ni watu wangu na wananisikiliza, yani kama redio.
Ndio sana. Mimi nimetuma mtu sahihi.
Kwa hiyo nilipofika pale kweli nikamuita kwa sababu kuna mazingizo kutoka kwao pale, sababu mzee wake alikuwepo pale na nini, unajua?
Ndio.
Kwa hiyo nilipofanikiwa kumteka pale, nikamuelekeza kila kitu, kasema fresh. Sababu nilimwambia yule ni faza yangu kabisa yani.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na yule ni kama uko na mimi. Ushaona? Kwa hiyo kasema basi kama vipi poa. Sema sasa fresh, lakini kasema sasa je, ataweza kunihudumia?
Ko fresh. Ngoja mwambie kama mimi nina nyumba.
Ah, hilo nimemwambia kwa sababu nimemwambia yule ni faza house pale. Kama mimi ndo faza house kabisa. Yaani mwenyewe nakaa pale, kaa kwake. Sema kweli yule.
Wewe mwambie mimi nina nyumba na sio moja tu, ziko nyingi.
Kila kitu nimemwambia.
Na hakuna mtu wa kulisi, inawezekana yeye akawalisi.
Kila kitu nimemwambia, kaambia yani yule ana nyumba na mtoto wake tu mmoja mdogo tena yupo huko, kamgia nyumba anasimamia huko mbali.
Muuni tu, muuni tu. Yule muuni tu kwanza usiki, mali zangu mimi hazimuhusu mtu yoyote.
Yes, kwa hiyo nikaja nikamwambia kila kitu. Akasema basi fresh sasa kama hivyo. Mwambie hivi, kama ana kila kitu anaweza fresh.
Ndio.
Sasa hizi akanitolea hata hela fulani hivi nikachukua hata losheni, hata 30,000 fulani 40,000.
Ipo, ipo.
Basi kama kasema sasa hivi.
Kasema sasa hivi. Ipo hiyo. Hiyo ipo.
Basi sawa nipatie nimpelekee pale.
30,000. Nakupa 40,000. Mpe 30 yake ya losheni, 5,000 nauli yako, 5,000 nauli yake.
5,000 na nimpe 5,000.
Wewe mpe 5,000, yani mpe 35, wewe bakia na 5,000 nauli.
Mimi nibaki 5,000. Basi unyama.
Hiyo nauli hiyo. Na hiyo inaonyesha zaidi kwamba kama utakuwa mfanyaji kazi mzuri, utapata vitu vingi sana Musa.
I see, nakubali kwanza.
Sana sana.
Kama kaje sasa.
Shwari, mbona furahi mwenyewe mwana?
Nimefurahi sana hapa.
Kuna mpya ni?
Ah. Faza bwana mdongea anazingua watu wazima bwana da.
Baba yako gani?
Si huyu Faza house?
Ah, Fadhaus.
Faza house yani Faza house kuna mchumba fulani hivi tunamjua yule demo pale mwenye vitako vitako fulani hivi.
Tako.
Kile kidemu cha pale kile white white kile kinaitwa nani sio kile kile nini?
Ah, okay. Kuna muda anajifanyaga kama naye mtu ehe.
Anajifunga funga viushungi vya nini lakini ana vitu hivi. Sasa Faza pale kaelewa. Shaona kaelewa. Alafu demu ndio nikubariki sana wewe. Sema sasa mimi nikaambia nikabetia tu gari gari. Sababu unajua wewe tumpige hela mzee.
Ah.
Yaani watu tumchape na sasa hapa mzee wa kazi. Nimeenda kumsomesha mchumba pale, uongo na ukweli, si ndio? Mchumba nikamzingua pale, au sio? Alafu nikaja huko nikamleta taarifa maana anataka 30 mchumba.
Semo yangu mnyamwezi sana kwenye upande wa wachumba tu.
Kwa mjini wewe sasa yule hapana, umeona yule kaja nani kaenda kutoboka. Hapa namsikilizia hapa. Nimpelekee mchumba. Mchumba wa uongo. Wewe kitambikie naye akamtaka huyu mtoto kama ule, hebu niambie. Ah, msichana akili.
Basi mwanangu, bigi hapo.
Uone?
Njoo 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 njoo.
Ah, nilikuwa nasema ngoja tu mimi niingie zangu.
Arudi hapo. Tuendelee sasa hapo.
Hata hivyo nilikuwa na nguo za kufua hapo, mimi nikaendelee tu kufua.
Wewe unaenda kufua hiyo? Baidi mimi hapa naenda zangu kwanza rodi.
Wewe tuzungumza kwanza vile vile subiri pale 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 pale. Na kitambi chake yule tunataka tumpige.
Ah. Wewe unasema issue gani Faza?
Nani?
Hiyo unaizungumzia issue gani?
Hamna issue hapa. Hawa tunazungumza issue tu ya kumpiga mzee na kitambi chake. Si huyo tunataka tumpige hapa, tumwambie akachukue 30,000 tukampeleke mchumba wa uongo.
Ah, sio wewe. Umeona sasa kachanganya Faza. Faza kachanganya.
Itakuwa
Yaani umeona huyu hapo ametoka zake hivi kwa hili fulani hivi.
Ndio.
Hela 30,000. Sasa hapa anaenda kwanza kufua.
Ambalo dili la 30,000 lina kitambi.
Ah. Yaani siko.
Lina mchumba ambaye kaongopa anataka 30,000. Mimi nimetoka na simu hapa, ni yangu yote nikutumie wewe kwenye simu yako. Kwa sababu mimi keshi pale sina.
Wenye sawa, mimi natoa.
Unapeleka wapi?
Yaani ukinitumia hapa naenda kutoa.
Unatoa unapeleka wapi alafu?
Ah, madili nyie mngeongea tu mimi.
Ah, wewe njoo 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 njoo. Kaa kaa kaa.
Sasa Faza usihusiki, tulikuwa tunaongea mimi na wewe.
Alafu
Ah, hapana, huyu kahusika. Yaani wewe ndio umemhusisha huyu. Kwa sababu wewe umeongea vitu vingine. Mimi nimekusikia toka mwanzo ujue. Toka mwanzo. Alafu Musa wewe usichokijua anko. Mimi sio kwamba nimezaliwa Mkwindi. Nimetokea Masaki shamba kule. Hapana, mimi sio Chanika. Sasa mimi sio Chanika, mimi Bonia hii, mimi nimetolewa Kigogo. Unapajua Kigogo Mapela?
Mimi nimezaliwa Kigogo Mapera au Kigogo Mwembe Jando. Pale pale kwenye ule mwembe mimi ndo nilikozaliwa pale. Kigogo Mwembe Jando mimi ndo nilikozaliwa. Usinione hivi. Yaani mimi watu wa Kigogo wote wananijua vizuri, kuanzia wale mateja wa Landaba, Kigogo mwisho, Kigogo Posti mpaka Mbuyuni, wote wananijua mimi vizuri. Mimi nuksi. Na sio mimi tu, mimi hadi familia yangu yote nuksi.
Mtoa kitambo.
Mimi babangu mwenyewe, babangu anajua jina lake alikuwa nani? Yule mzee alikuwa anaitwa Hayawi. Hajawahi kufanya jambo lake likafanikiwa hata siku moja. Jina alopewa na mamake na babake Hayawi. Alafu ataka mtu yafanikiwe. Alafu wewe ndio utakao nidhulumu mimi mtoto wa Hayawi. Kwa hauwezi ukafanikiwa kunidhulumu mimi. Hayatakuwa mimi mtoto wa Hayawi. Hayatakuwa. Sio, unanielewa?
Yaani faza, wewe faza unazungumza nini?
Mimi sio babako, mimi sio babako. Wewe sema tu hapo ulipokuwa unasema kwamba wewe ulikuwa unataka unipige mimi rofa shilingi 30,000, si ndio? Musa, wewe mwanaume, halafu una ndevu. Maisha ya kawaida haya, kikawaida kawaida. Kikawaida kawaida tu, mtoto wa kiume anayependa mali za watu, kila mkutaka nini? Awe usonge chochote, usonge chochote.
Ah, mimi ndo maana nasemaje?
Nyamaza.
Ndugu anapogombana ni?
Sikia, umesikia? Usonge chochote, sogea hivi. Sogea hivi. Watu wanaopenda mali za watu kinawakutaga nini?
Yaani unajua faza wewe utatulia kama.
Misofa zako, sawa? Misofa zako. Musa, wewe mimi nilikuwa nakuchukulia kijana mstaarabu. Kijana ambaye una maadili. Mimi sio kwamba nashindwa kufanya vituko yule mtoto akanielewa. Naweza.
Yule mtoto mbona anakuelewa?
Ila naangalia wewe, acha uongo, unafiki na umbea, tulia basi, acheni unafiki na umbea.
Alafu wewe unaweza.
Mimi naongea vitu vya kawaida hapa, tunaongea taratibu, mbona nataka mpaka tuanze kuonyeshana tunamiliki vitu gani? Mimi nina mikanda mitatu, msinione hivi. Na mikanda mitatu, yani kama naamua sasa hapa nionyeshe ushu inavyopigwa wote mkae. Au tuanze kuonyeshana sasa vyeo vyetu.
Ila baba mwenye nyumba mimi sihusiki.
Ah, wewe unahusika, yani wewe unahusika na umehusika sikio. Yaani sio kama umefanyaje, wewe umehusika sikio.
Ah. Wewe story ulivyozikuta labda utakuwa hapo lipo.
Tofauti nimechanganya, hicho ndo kinachozidi kukuponza.
Ila kama ulikuwa tangu mwanzo ni huyu.
Yaani wewe hicho ndo kinazidi kukuponza. Yaani sikiliza, yaani wewe kunifanya mimi sijasikia mlichokuwa mnazungumza, hicho ndo kinachokuponza wewe. Wewe unafikiri umechangia mada nyingi? Wewe hujachangia mada nyingi, ila sasa wewe unavyoniona mimi kama nilichosikia tofauti na mnachokizungumza.
Hamna, yani wewe utakuwa umesikia huyu sasa.
Kwa hiyo hicho hicho.
Kama ulikuwa mwanzo huyu.
Si ndio? Si ndio? Haya.
Yaani
Sasa Musa, shida iko wapi? Yaani wewe unashindwa kuniambia bwana mzee yule hakutaki kwa sababu una kitambi, bwana mzee fanya mambo yako, shida iko wapi?
Kama unaona yule pale anakubali sana faza, ndio maana hata hapa kaniambia kachukue hela lotion.
Haya. Kwa sababu nyinyi mmeamua kukimbia, nyinyi si mmeamua kukimbia, haina shida. Humu kama sio sehemu ambayo nyinyi mnalaza mbavu zenu mnajihifadhi. Leo natia Solex kote. Kote natia Solex. Wewe anko mimi hujanijua vizuri. Anko unanichukulia poa. Wewe hujajua kama mimi mwenzio Kigogo Mwembe Jando yote inanijua. Bonde la mchicha lote lile. Mimi ndio nilikuwa mwamba siku ya mvua navuka lile bomba kubwa peke yangu bila kushikilia kokote. Nyie mnakuja kunisumbua mimi kisa mtoto mdogo yule. Wewe unataka unipige hela mimi? Hiyo 30,000 mtazilipa nyinyi wote. Hata mambo ya kishenzi hapa. Wewe mtu anakaa. Yani sasa nyinyi kumbe ni.